Na mpenzi msikilizaji wa 89.7 Radio FM, hivi sasa ni saa 4 na dakika 21. Kama pale awali nilivyokuambia kwamba ikifika saa 4 na dakika 20 tutakuwa tuna mgeni, na kwa bahati mgeni wetu ameshafika, na mgeni wetu wa leo ni Sheikh Mohamed Sharif Said kutoka Mombasa nchini Kenya. Sheikh Mohamed yeye ana mada inayosema kwamba baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani Muislamu unatakiwa uishi vipi? Nakukaribisha umsikilize Shekhe anapozungumza na kisha uifanyie kazi. Na baada ya hapo tutakuwa na kile kipindi cha maswali na majibu. Sheikh, tafadhali karibu kuzungumza na wasikilizaji wetu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Leo tena tumefika Radio Abud kama kaida yetu, nusu saa moja tunawapitia kuwatembelea katika mwezi wa Ramadhani, na leo tumekuja kuwatembelea na wamependa tueleze Muislamu huwa vipi baada ya Ramadhani. Muislamu Ramadhani ajitengeneza sana, anakuwa na utumishi kamili wa kujitengeneza moyo wake, kutengeneza tabia zake, bali hata kufanya ibada. Utaona Waislamu Ramadhani wamebadilika, msikitini wameongezeka, katika mambo ya kheri wameongezeka, sadaka hutoa nyingi zaidi. Hata kuna baadhi ya watu itakidi labda zaka pia hazitolewi ila Ramadhani. Hapa kabla hajaingia maudhui za kutarabaisha, zaka zinatolewa kumalizika mwaka pale ulipomiliki kwa mwaka wa Kiislamu mpaka siku kama ile ndio utatoa zaka. Unaweza kutoa zaka muajala za haraka Ramadhani. Usisahau ukifika ule mwezi wako ufanye tena hesabu kile kijipande kiliobakia ukitolea zaka tena. Umetoa Ramadhani, hesabu yako ni mfungo pili. Ikifika mfungo pili utafanya hesabu ya Ramadhani mpaka mfungo pili ukitolee. Mwaka wako ni mfungo saba, utafanya hesabu ya Ramadhani mpaka mfungo saba. Kiliongezeka tu si chote. Kile cha Ramadhani kimesihi. Unaweza kutoa zaka kabla kwa mwaka, ikiwa dharura za kutoa zaka kwa miaka miwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, akataka zaka za miaka miwili apewe kwa sababu ya dharura, na akapewa. Tukitaka kutarabaisha, usitakidi umetoa Ramadhani hakuna hesabu tena. Pale ulipomiliki uwe na hesabu tena, kisha uendelee namna hivyo, na kila mwaka ufanye namna hiyo hiyo, utakuwa umepata Ramadhani na umepata na ile akhirul hauli. Mwezi wa Ramadhani utaona watu wapenda kuleta dua, watu kusaidiana, shahru muwasa, mwezi wa kunjuana, ni mwezi ambao kwamba kila mtu na nafasi nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman khaffafa mamluki au an khadimi, mwenye kumsaidia kumpunguzia kazi mtumishi wake au mtu uko nyumbani kwa kazi ukampunguzia na mshahara ukampa mwingi, basi Mwenyezi Mungu hukupa shufaa siku ya Kiyama na upata thawabu kubwa sana. Mwenye kumfuturisha mwenye kufunga, basi atapata thawabu kama yule aliyefunga. Umefuturisha watu 10, utapata thawabu ya watu 10. Umefuturisha 100, utapata thawabu ya watu 100. Na wale watu hawapunguziwi ukaongezea wewe, watapata zao kamili na wewe utapata zako kamili, kwa sababu utaona watu wanapigania kufanya mambo mema Ramadhani kwa wingi sana. Mtu ambaye kwamba si karimu hujaribu kwa karimu Ramadhani. Mtu ambaye kwamba ana matatizo ni fasiki hujaribu kujifanyisha shekhe Ramadhani. Mpaka kuna baadhi ya fulana wanazo kanzu za Ramadhani tu, haivai ila Ramadhani. Ikimalizika Ramadhani anaitia katika sanduku, ambaye jamaa nyumbani wekeni kwa uzuri, itanifaa mwakani Ramadhani. Na kuna wengine wana kanzu ya zaka tu ya kwenda kuombea zaka, akisha kupata zaka huiweka ile kanzu. Na kuna wengine kila sampuli. Lakini ala kuli hali, shetani amefunga Ramadhani, na faida ya Ramadhani ni kubwa, na mambo yamekuwa mazuri, hutengenea nafsi uweze kushindana nao. Matatizo ni ikimalizika Ramadhani. Kuna watu wangoja mwezi wa Idi, si kufurahika Idi, ni kufurahika kwenda kumwomba msamaha Ibilisi kwa mmemkimbia mwezi mzima. Siku ile mwezi ukiandama, amekwenda bwana Ibilisi, mwezi mzima hukuniona. Kulikuwa kuna Mungu wa Ramadhani mkali sana na nikimwogopa, lakini Mungu wa mala mchana kidogo hajambo, maana kuna Mungu wa wale wa Ramadhani mkali, wa mala mchana kidogo Hajambo. Ndio wanazuoni ikasema umeghurika sana. Fa inna ilaha shahraini wahidun, Mungu wa miezi miwili yule yule mmoja, wa fi kilahima muttaliun wa shahidun, na katika miezi yote miwili anakuona na akutugilia. Mungu ni ule ule, adhabu ni ile ile. Tofauti ya Ramadhani, amali inaongezeka mara 70 kuliko mwezi mwingine basi. Lakini si kwa Mungu. Mungu ni ule ule na tabia yake ni ile ile. Sasa ikimalizika Idi, siku ya mwezi ukiandama, wataka shughulika na ibada. Ibada iliyowekwa ni takbiri. Katika Idi kuna takbiri mbili, kuna takbiri mutlaq na muqayyad. Takbiri mutlaq ni upige matakbiri siku ya Idi, ukipanda, ukishuka, ukiona, ukisikia, upige matakbiri. Hazina idadi, hazina mahala, kila mahala. Na zamani mji ukivuma kwa takbiri mpaka imamu angie kiblani kuswalisha Idi, takbiri utafunga. Itabakia tafsiri nyingine kwa muqayyad. Hii ni mfungo tatu mwezi wa Hija. Ile inaanza tangu asubuhi ya Arafati, itaendelea mpaka siku tatu baada ya Idi, ayami tashriki. Kwa jumla siku 5 mfululizo, kuanzia alfajiri takbiri, kila baada ya sala, kila baada ya sala mpaka siku ya mwisho ya tashriki, siku 5 utapiga takbiri. Takbiri kama zile ni kutia shiari ya Idi. Kisha baada yake ukimaliza kuna ihya lailata al-Eid, kuhuisha kwa ibada masiku ya Idi. Man ahya lailata al-Eid lam yamut qalbuhu yawma tamutu al-qulub, mwenye kuhuisha masiku mawili ya Idi moyo wake haufi siku ambayo nyoyo zitakufa. Ukimaliza kusali Idi, yataka uvae nguo mzuri. Katika Idi tuanza tangu Idi, uvae nguo mzuri, an yalbas ahsana thiyabi, mzuri zaidi katika nguo zake. Na ni sunna Idi ya mfungo mosi ule kidogo kabla kwenda kuswali, tena ule kitu cha tamu. Idi ya mfungo tatu usile mpaka uswali, kwanza uswali kisha ule. Hii ndio tofauti. Kisha utoke. Ukienda Idi uende kwa njia ya mbali zaidi wakati wa kwenda, ukirudi upite njia ya karibu zaidi, hata kama ni karibu kidogo. Kisha siku ya Idi kitu cha kwanza kiteka nacho ni kuwaunga waliowakata katika jamaa zako, katika watu wako, wapige salamu siku ile. Uende huyu upige salamu siku ile, ujitolee bullu arhamakum wa bisalam, kuwaunga jamaa zako, hasa wale wazee wazee ule wasahau. Pengine kuna shangazi mwaka mzima hujamuona, kuna khalati hujamuona, kuna dada hujamuona, waunge. Ukimaliza na umeshakutoa zakatul fitri wewe, kama tulieleza nyuma, zakatul fitri hutolewa usiku wa Idi mpaka kuswaliwa Idi, na haziondoki mpaka utoe. Na zakatul fitri humpasa kila mtu, si tajiri, si zaka za tajiri, zaka za kila mtu atoe na amtolee ambaye kwamba lazima ampe chakula. Sasa hapo umekwisha kumaliza ibada. Mushkili ni mmoja. Kuna watu Ramadhani ni jela, wakimaliza Ramadhani wamefunguliwa. Hata ule shairi wa Kiarabu alikwambia, Ramadhanu walla hatiha ya saqi mushtaqatun hannat ila mushtaqi, Ramadhani imekwenda zake, lete bwana, mwenye kuniletea vinywaji vyangu vile vya haramu niletee. Mushtaqatun, yeye anitamani mimi, hannat, na ameingia na mahaba ila mushtaqi, kumpatolea mtamanio, mimi namtamani na yeye atamani, aanze kulewa, aogelee katika ulevi, aogelee katika maasia, kama kwamba Ramadhani imekwisha na mwaka mwingine bahati nasibu. Alama ya Ramadhani ya kukubaliwa ndio inasema alamatul qabuli sidqul iqbali, alama kubaliwa ni uelekee kwa uzuri zaidi. Baada ya Ramadhani upunguze spidi zako kidogo, itakuwa imekubalia. Lakini baada ya Ramadhani spidi zikazidi, shetani akazidi, Ramadhani yako yote haina maana, haikusafisha. Ramadhani ni madrasa, kama alivyosema ule mwimbaji wa Syria Sheikh Hussein Shamsuddin, asema Ramadhanu madrasatul hidayati wa tuqa kulliyatul adabi wa taat. Ramadhani ni madrasa ya uongofu na kumcha Mwenyezi Mungu, ndio college ya kufundisha adabu na taa. Kama hukusoma Ramadhani ukapasi katika mtihani, masomo yako yote umefeli. Lazima baada ya Ramadhani uonekane kidogo, hata kama si kamili. Ukiwa kamili ndio bora, umekuwa mtu mzuri, lakini umeacha baadhi ya mambo kwa sababu ya Ramadhani, umeakibika baadhi ya mambo kwa sababu ya Ramadhani. Na kitu cha kwanza unarakibika ni msikitini, waonekana zaidi kuliko zamani. Maanake hakuna kitu kiwashindacho wavulana kama msikiti. Msikiti huwachoma sana, na akenda msikitini haenda kwa lengo. Yataka mtu ajikaze sana kwenda misikitini kuswali jamaa, ila kwa udhuru zilizokubaliwa za kuacha jamaa. Na katika jamaa inayotekana zaidi ni alfajiri, na ndio ngumu zaidi, ila kwa hali za kimiji. Miji yetu pengine hakuna vitisho, kuna hatari pale. Ikiwa ni kweli na ni kitisho kweli kinakutisha, usiende kuswali alfajiri. Sio kinakutisha katika swala, katika pesa hakikutishi. Alfajiri huwezi kuswali, lakini ukiambia kuna pesa Dar es Salaam saa 12 uweko, utaamka saa 10 uende ukaifuatia gari ya Abudu kule kule stendi. Kwa sababu nini? 12 nifike nipate pesa yangu. Peke yako utoke tangu mwanzo kule mpaka mwisho peke yako. Kwa sababu nini? Kuna pesa ndio kote. Swala msikiti wa jirani pale bwana hakutokeki bwana, hali ya mji mbaya. Sio kutisha. Kutisha ni kutisha wakati ya pesa. Hakuna mezani mzuri kama pesa. Hata mimi mara nyingine nawaambia wanafunzi wangu, mara nyingine tunaona mwanafunzi amesahau buku, amesahau kalamu, amesahau kitabu, humwambia nitaka siku moja usahau senti katika bao pale madrasa, uondoke uziache usahau. Hapo nitakubali unasahau, lakini kusahau kitabu cha kusomea, kusahau kalamu ya kuandikia ni uongo. Ukitaka kumjua mtu amesahau kweli, asahau senti. Senti haisahulikani. Wanazuoni zamani sema katika alama ya senti kwa haisahulikani na inaingia ndani ya moyo. Watu wakienda na heshima zao, angusha senti zile za shaba zile au za fedha, uangushe, watu wote watageuka. Hata shekhe mkubwa hawezi kustahimili. Katika heshima ya senti utaona chama pesa watu wakiweka nje, lakini pesa za wenyewe hawaziweki. Utamwona mtu ameilaza gari yake ya milioni 5 nje ya barabara, lakini hajaribu kuziweka milioni 5 hata ndani ya nyumba. Lakini gari ya milioni 5 atailaza, lakini kuweka milioni 5 hivi hata ndani ya gari hawezi kuaminisha. Ndio kile cha pesa kinaheshimiwa zaidi, kinadharauliwa kuliko pesa yenyewe, sababu binadamu hana dharau katika pesa. Kisha baada yake wewe Muislamu, Ramadhani upate somo, darasa la kujua kwa wewe ni Muislamu. Kitu kigumu ni Muislamu kujijua ni Muislamu, kujifakhiri na Uislamu wake. Waqala innani minal muslimin, akasema mimi ni katika Waislamu. Uislamu ni dini ya fakhri, Uislamu ni dini ya ubinadamu. Uislamu peke yake imekuja kuwasafisha binadamu wote. Muislamu hakika, Muislamu mwenye miko ya Kiislamu, dini zote zitampenda, atakuwa na amani mahala popote, ataaminiwa na yote. Ukimwona Muislamu ana matatizo, Uislamu wake una kasoro fulani yatakarekebishe. Lakini Muislamu hasa hawi na khiana, hawi jambazi, hawi na mwendo mbaya, hamharibii mtu nyumba yake, hamharibii mtu kazi yake. Utamwona yeye anaishi kwa amani. Zamani za Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alimweka kadhi ahukumu, akakaa miaka miwili bila kupata kesi ndani ya mahakama. Miaka miwili amekaa tu. Alipoulizwa nini, kaambia hakuna kosae, watu wamesafika. Sasa angalia mambo hawa Waislamu wenyewe ndio wajipambao sifa sio za Kiislamu, wakaleta madhara, Uislamu ukatukanika kwa ajili ya Waislamu wabaya. Lakini Waislamu wema wanaohifadhi Uislamu tena wana ajabu wale wengine kuona ule uaminifu wa Uislamu, kuona ukweli wa Uislamu. Leo hakuna waongo kama Waislamu, na tumejaliwa na uongo katika mobaili. Nitazungumza kidogo mobaili. Kila mwenye mobaili hata kikasirika lazima niseme, siku moja lazima aseme uongo mara 5. Lazima aseme uongo mara 5. Siko upo, niko mtaa kadhaa hayupo, nimelala kumbe yeye uko shamba lima, lazima aseme uongo. Hata kajikaza namna gani kidogo adanganye, hata kama ni karibu kwa karibu tu, mimi niko Mwembe Songo na kumbe uko Kingo na fulani dakika 5 tu, lazima aseme. Imekuwa sasa wewe mwenye mobaili jaribu kusema kweli, mimi niko mahala kadhaa, na ukweli ndio unaokoa. Hapa nitatoa kisa kidogo Sasa na Sheikh Abdul Qadir Jailani alipotoka kwenda kusoma, mamake akamwambia, wasia wangu usiseme uongo basi. Alipokwenda njiani, kuna majambazi wanyang'anya watu vitu. Wakamwambia, wewe mtoto umebeba nini? Kama mimi nina dinari kadha, nina pesa kadha. Akataja saa, mbona wasema wazi? Akamwambia, mamangu amenikataza niseme uongo. Sasa mamako hakuoni kamwe. Akamwambia, lakini Mungu anamuumba mamangu aniona, siwezi kusema uongo. Ziko wapi? Akatoa akaonyesha. Wale majambazi wakashtuka, ah, tena ametuonyesha huyu mtoto. Huyu mtoto anamwogopa Mungu kuliko sisi, na sisi watu wazima na heshima zetu. Tangu sasa hatufanyi tena kazi mbaya kama hili, ikiwa ndio sababu ya kutubia kwa ukweli wa Sheikh Abdul Qadir Jailani. Na wewe ukijaribu kusema kweli utaokoka. Wajua kweli huokoa sana. Sayyidi Ibrahim al-Khawas radhiallahu anhu alikuwa amekaa, yeye alikuwa Khawas, maana anatengeneza makuti, anatengeneza miaa, anatengeneza majamvi. Ameweka mzigo pale, akaja mtu mmoja atakudhulumiwa. Shekhe, nione na mimi. Akamwondosha makuti, kaambia ingia chini ya makuti. Kaingia ndani ya chini ya makuti. Mmoja wa jamaa akaja, hakupita mtu hapa kadha kadha, kaambia uko pale kwenye makuti pale. Wale kaambia acha uongo wako. Basi kama ndani zenu, wakaenda sawa. Ule bwana kumbe amejikojolea kule. Ah, mimi nimekuja nistiri, umeambia niko chini ya makuti. Akaambia ukweli wangu ndio umekuokoa. Kama simjui uko wapi, pengine unatizama kwenye makuti. Ile kwambia huko kwenye makuti bwana ni uongo. Hata zamani mzee wetu Sheikh Abdullah Bakathiri Kadara alikuwa amebeba vitu vya kimagendo. Askari wakamshika, aliposhika toka, ndio askari, leo mmebeba kadhaa, mmebeba kadhaa, akataja zile vitu. Nataka munishike tu. Ah, mzee nenda bwana. Ah, nataka munishike tu. Ile kumwambia kweli ndio akamwacha. Ukweli huokoa, lakini unaweza kusema uongo wa kujiokoa au kumwokoa mtu mwingine, lakini si uongo safi, ni uongo wa kufumbiliza. Mathala ni amana ya mtu umepewa, amekuja mtu ataka kunyang'anya, usiweze kutumia lugha fulani, amekupatia amana, kaambia wewe naye huna akili, fulani ataniachia mimi amana. Watu matajiri wa kuachia bwana. Sasa unasema ataniachia mimi, kumbe unayo ile amana, unaweza kutumia. Au mtu amejipumzisha, fulani uko wapi? Kaambia ah, tajua wapi bwana? Kwa hatukae naye pamoja bwana, sijui uko mahala gani sasa hivi. Na pia wamjua uko chumbani amelala, kumwokoa. Waweza kutumia urongo. Au mwanamke na mwanamume kusaidiana katika baadhi ya mambo ya makhalifu, waweza kutumia kidogo kidogo lugha za mafumbo, mmoja akaelewa vingine ili kuokoana. Kwa sababu hiyo Muislamu baada ya Ramadhani yatakawe kama Ramadhani au ametengenea kidogo kuliko Ramadhani ya nyuma, ajichunge, awe na mila, awe na tabia mzuri, hasa katika kuamiliana na wasiokuwa Waislamu. Kuamiliana nao ni kudili nao, kufanya kazi na wao, waone tabia mzuri za Kiislamu, waone uaminifu wa Kiislamu, wapengine kwa sababu ya biashara tu aweza kusilimu. Mtu aweza kusilimu kwa jambo dogo akaathirika, lakini sisi tuwakimbiza watu. Watu wameuchukia Uislamu ule mzuri kabisa uliotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya tabia mbaya zetu sisi Waislamu. Matatizo sisi, makhaini sisi, matusi ni sisi, heshima imeondoka kwetu sisi, mpaka watu fikiri labda ndio Uislamu, kumbe ni sisi, si Uislamu. Sheikh Jamaluddin Afghani amesema ukitaka kuongoza watu katika dini, semeni Uislamu ni mbali na Waislamu ni mbali, basi hapo utaweza lakini mkisema Waislamu nini, watu hawataingia katika Uislamu, watauchukia. Haya ndio mmependa kuzungumza kwa kuombwa na Rodi Abudi kwa muda mdogo kama hunu, na inshallah taala tutaika tena na dakika 20 peke yake, sababu kuna uwalishi muhimu lazima tukahudhurie, na siku ni leo tu, na hatuwezi kuacha sababu wao wanatupa heshima kila tukija, na si lazima tukija tuje kuwasalimia. Dakika 20, kama kuna suala muhimu la kuleta faida tutaulizwa, kisha baada yake tutamaliza mpaka saa 5 dakika 5 itakuwa wakati wangu umekoma. Mashekhe wako wengi hapa, nina mashekhe 20 hapa, kila mmoja anafaa kuzungumza. Wakizungumza na wao dakika 20 dakika 20 itakuwa ni 20 mara 20. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Afikiri shekhe, mashekhe wetu akizungumza bila shaka nitakesha. Naam, mpenzi msikilizaji wa 89.7 Radio Abood FM, huyo alikuwa ni Shekhe Muhammad Sharif Said kutoka kule nchini Kenya. Ametukumbusha tu kwamba vizuri kwamba tungesema ukweli, na vile vile alitoa kile kisa cha Said Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu sirrul aziz, ambacho kisa hichi kinapatikana katika kitabu cha Fugatu Rabbani. Na vile vile katika kuna kitabu cha maisha ya Said Abdul Qadir Jilani kwa Kiswahili. Basi inshallah ukiwa unazo pesa utaenda kununua ili upate kujua kisa hichi kwa urefu. Naam, na sisi bado tunaendelea hivi sasa ni wakati wa kupiga simu hapa studio na kumuuliza shekhe swali lolote linalotokana na dini ya Kiislamu. Namba zetu ni 0759897000, 0759897000. Na msikilizaji kwenye laini leo. Assalamu alaikum. Unapiga simu kutoka wapi na nani?
Natoka Kidogo hadi Mnada.
Naam, Ali, swali lako kwa shekhe.
Swali langu kwa shekhe linahusu habari ya kukutana na mke wako wa ndoa ukiwa na udhu. Je, sala yako inasihi shekhe wangu? Moja. Mbili, huyu Shekhe Abdul Qadir ambaye anamwambia kwamba baada ya dhehebu lingine hili anasema huyu mtu hana thamani. Sasa leo msikia shekhe wetu atatoa kisa kizuri sana. Sasa je, shekhe, hawa watu wanaompiga Shekhe Abdul Qadir, je, hukumu yao ni ipi? Ndio hiyo shekhe wangu, wabillahi tawfiq. Mimi ni Ali Mnada Kidega.
Maswali yake umeifahamu kwamba tuendelee au kwamba utamjibu?
Amefahamu.
Sasa
Tujibishe kwanza kwa sababu kuchunga wakati,
haya basi inshallah shekhe basi
lakini tutajibisha kwa ufupi kwa sababu tuwagawie na wengine.
inshallah.
Masala ya mwanamke kuharibu udhu na kutoharibu yakhalifiana maimamu wakubwa kuelewa aya ya Mwenyezi Mungu, au lamastumun nisa, au mkagusana na wanawake. Imamu Shafi ametumia uwazi wa lugha, lamsa ni kugusa tu. Maimamu wengine wamesema ukigusa inakuwa nini? Inakuwa na matamanio, mpaka umguse na matamanio. Wengine maimamu katika maimamu wanne wamesema lamsi ni kugusa kule kusogusika kule ndani, maanake ulale na mwanamke. Lakini Imam Shafi ameungwa mkono na wengi kwa sababu ya mujibu wa lugha na kaida ya kisharia, kutumia kitu kwa uhakika ni bora kuliko kutumia kitu kwa majazi, kwa mafumbo, kwa sababu kutoka shakani, na ukitaka umswalie Mungu yafuate madhhabi yote. Ukifuata madhhabi yote, ukimgusa mwanamke tawadha, utakuwa umepata madhhabi yote. Ukitotawadha utakuwa umemkosa Shafi. Ukimpaka ulale na mke wako utakuwa umewakosa wengine. Ikimpaka matamania, sasa angalia mwenyewe atakuwapata wote au atakuwapata nusu, hapo ndo utakuwa umeelewa. Ama watu kukubabaisha, usikubabaishe, sababu wewe wafanya ibada kwa ajili ya Mungu, ufanye ibada kwa ajili ya watu. Swala ya pili, sana Sheikh Abdul Qadir Jilani ni mtu mkubwa aliyokubaliwa na wakubwa. Maimamu wetu wote wamemkubali, na katika mmoja aliyomkubali na kumsifu ni Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, wale watu ambao kama hawapendi kukubali haraka wanamtegemea, na yeye amemsifu katika Majmuu al-Fatawa kumuita min al-mashayikh al-mustaqim al-hal, ni katika mashekhe mwendo wao mzuri. Qaddasallahu ruhahu, pia akasema kama alivyosema ndugu yetu Salim. Ibn Taymiyyah pia akasema nafana Allahu bihi, akasema karibu mahala pangapi amemtaja, na kila kimtaja anamsifu. Yeye mwenyewe anajifakhiri kwa ijaza zake zimepitia kwa Sheikh Abdul Qadir Jilani, na Muhammad Abdul Wahhab ajifakhiri kwa ijaza zake zimepita kwa Ibn Taymiyyah, zimefika kwa Sheikh Abdul Qadir Jilani. Sheikh Abdul Qadir Jilani ni mkubwa sana sana. Hata kuna kisu kilipatikana, waliambia watu katika mkutano uliokusudia watunge tarikhi ya wakubwa. Kuna mmoja akadamita mweleza Sheikh Abdul Qadir Jilani, mmoja kama Sheikh Abdul Qadir Jilani si mkubwa, ni mtu wa kiasi tu. Akamsikiza Sheikh Abdul Qadir Jilani, watu wanamuheshimu sasa duniani ni watu milioni 1000 wanampa heshima kamili. Wewe kuheshimiwa hata 1000 hawapati. Sasa tukusikilize wewe unaheshimiwa na 1000 au tumsikilize yule unaheshimiwa na milioni 1000? Basi kwa sababu Sheikh Abdul Qadir Jilani anaheshimiwa na Waislamu wote, kitu ambacho kama watu hawaelewi, kuna mwendo Sheikh Abdul Qadir Jilani ulio sawa Na kuna watu wafuasi hawafuati sawa mwendo Sheikh Abdul Jilani, watakopambanue hapo tu. Ule asofuata sawa mwendo Sheikh Abdul Jilani yule ni kama asofuata sawa Uislamu, huwa akitukanisha Uislamu, na wale wasofuata sawa hutukanisha Sheikh Abdul Jilani. Lakini Sheikh Abdul Jilani mwenyewe kwa ijimai ni mtu mzuri, ni mtu mkubwa, ni mwanachuoni aliyekutegemewa. Hapa itatosha, sababu maneno yake ni marefu.
Naam, inshallah msikilizaji, basi kutokana na hali kama hiyo, hapa mashehe wananiambia kwamba kuna siku itabidi nimtafute shekhe wa Tarika Al-Kadiria wa mkoa wa Morogoro. Inshallah atakuja kumzungumza vizuri huyu Sheikh Abdul Qadir Jilani, Sheikh Abdul Qadir Jilani na mashehe wengine hao ambao wako katika silsila ya Tarika Al-Kadiria. Naam, bado nasi tunaendelea, namba zetu ni 07598970 00, 07598970 00. Na msikilizaji kwenye laini leo. Halo. Asalamu alaykum.
Alaikum
Karibu, unapiga simu kutoka wapi na nani mwenzangu?
Baba hapa nimebahatika na kuongea na Ustadhi Hamisi Sabajuu. Bana patikana kwa mdomo ndugu yangu. Nijalie mjengoni hapo.
Ndugu yangu, swali lako kwa shekhe.
Bana, swali langu mimi ni hili. Mwanamke ambaye mwenye mtoto mchanga anaruhusiwa kufunga? La kwanza hilo. La pili, mtu kama amefunga au mwanamke au mwanaume, yeye anaruhusiwa kuuza biashara ambayo ya vyakula? Swali langu mimi ni hilo tu. Sabajuu na kia.
Kama kuuza sisi tutakula wapi?
Swala zako ni mzuri zote. Mwanamke una hali mbili, akiwa na mimba au akiwa nyonyesha. Ikiwa kufunga itamdhoofisha, itamfanya mgonjwa au itamharibia afya yake, anaweza kula ikiwa yeye mwenyewe, na atalipa baada ya kupata afya. Ikiwa ogopa mtoto ndio utadhurika wa matumboni au mtoto amnyonyeshaye, atakula kisha atalipa, atoe na fidia, sababu amemwogopea mwingine. Akijiogopea mwenyewe hatoi fidia, akimwogopea mwingine atatoa fidia. Fidia ni kibaba, maanake kilo 2 na robo ni vibaba 5, ni siku 5. Hiyo kwa ufupi ndio jawabu. Masala marefu kuna mashekhe watakueleza namna uliosema ulama hili kusaidia kwa ufupi. Ama masala ya biashara, ikiwa biashara ile mtu ule yampasa somo na wewe ukajua somo yampasa, amenunua vile vitu na atakwenda kula, hufai kumuuzia sababu umemsaidia kwenda kula. Ikiwa mwenyewe imempasa somo lakini hatokula, ataziweka wakati wa kula, unaweza kumuuzia. Au ni vibichi utamuuzia, azile asile, maana kibichi hakiliwi, alokula ni yeye kwa ujauri wake. Ama kibivu mpaka umjue atakula hivi sasa huyu, na somu haimpasi au yampasa. Ikiwa somu yampasa kabisa, ni Muislamu, si mgonjwa, si msafiri, hana udhuru, ukimuuzia utakuwa umemsaidia asifunge. Lakini ni mgonjwa, umemwona mtu ni mgonjwa au umemwona ni msafiri usio hapa, shauri yake mwenye kitakula akitaka kula. Au ni kafiri wa asili ambao kama si Muislamu kabisa, unaweza kumuuzia, sababu yake huwezi kumlazimisha asokuwa Muislamu kufunga, lakini utamkataza asivunje heshima akala barabarani kuwadharau Waislamu. Na uzuri wewe ujichunge, uuze vitu ambavyo kwamba si tayari. Ile tayari ungojee karibia magharibi uuze, kama bajia zako sambusa, ungoje bado robo saa pale uuze, na Mungu atakubarikia kufanya biashara namna hiyo.
Naam, ni 07598970 00. Na msikilizaji kwenye laini leo. Asalamu alaykum. Karibu, unapiga simu kutoka wapi na nani mwenzangu?
Unaongea Samani Juma akiwa Kilimamzinga Handeni Tanga.
Naam, swali lako kwa shekhe.
Nauliza, mimi nimefunga, naruhusiwa kuchinja kuku?
Asante, shekhe atakujibu. Naam shekhe.
Swala yako, mtu anayofunga aweza kuchinja kuku, ng'ombe, mbuzi, aweza kupika chakula, aweza kufanya chochote, aweza kuonja pia kama chumvi ni nyingi kidogo, lakini kisipite ulimi. Kikipita ulimi itakuwa ni hatari.
Hapa hapa kwenye ulimi kiasi cha kujua tu kina chumvi, kina sukari, na kupika na kuku kumchinja, kumpika, kumweka tayari unaweza. Usighafilike tu ukamwonja kuku ukala, basi kwa hapo umefanya makosa.
Na msikilizaji kwenye laini leo. Asalamu alaykum. Swaibu, unapiga simu kutoka wapi na nani mwenzangu?
Mimi nimerudi tena Hamisi Sabajuru, napatikana kwa Mduma. Bwana, swali langu nauliza, Uislamu kila mtu anaujua. Sasa kuna mtu ambaye kama ni mzee, mzee yule anaruhusiwa kufunga, tena ni mzee kikongwe, na yeye Uislamu ni Muislamu haswa, na yeye anataka kufunga au anataka kuswali. Je, anaruhusiwa kufunga au anaruhusiwa kwenda msikitini? Hilo tu shehe.
Naam Sheikh.
Hapa swala yako ukaliuliza, Muislamu Ramadhani anaruhusiwa kula akiwa amedhikika? Kufunga hakatazwi mtu, na akishindwa anaweza kula kati. Mathalan ni mzee mwenyewe amependa kufunga, imefika katikati amejiona amedhikika, anaweza kula akatoa fidia. Na ikiwa ni mzee aweza kula Ramadhani mzima, atatoa vibaba 30, kama nilivyosema kila mbili na thuluthi ni vibaba 5, itakuwa ni 5 mara 6, hapo atatoa fidia yake. Ikiwa aweza kufunga hata kama ni mzee miaka 150, lakini mwili wake akubali kufunga, atafunga. Akishindwa kati anaweza kula. Mathalan amefunga ni mtu mzima, au hata ni wewe pia umebeba mzigo kweli kweli, ukifikiria kati umejiona koo yako imekauka kabisa, mimi hapa nikitopata maji naweza kuanguka nikapotea na fahamu, waweza kuruhusiwa kula. Sio kwa umesikia kiu tu. Ukisikia kiu tu waweza kujiingiza maji katika mwili ukaoga ukafanya vipi, lakini ukitokunywa maji waweza kudhurika. Basi hapa inaweza kufanya saumu. Imeambiwa ndani ya Qur'ani, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'am masakin, na wale wawezao kwa taklifi wanaweza kukula wakalipa na wakatoa fidia. Ukiwa utaweza kuilipa baada yake utalipa bila fidia. Ikiwa huwezi tena kuilipa kabisa utatoa fidia bila ya kuilipa. Hii ndio swala yako ya kwanza. Na kwenda msikitini, mtu atakwenda kadiri ya bidii yake. Alikuja kipofu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Maktum, kama Rasulullah, njia za Madina kuna mashimo, kuna wadudu barabarani, sina mwongozo kunipeleka msikitini, ni swali nyumbani? Mtume kama waweza kuswali nyumbani. Kisha akamuita akamwambia, unasikia hayya ala sala ala falah? Kama nasikia. Kama fanya bidii uswali msikitini, kwa sababu masahaba wengine walikishikizwa na watu wawili akaletwa msikitini. Iko hali mbaya, huwezi tena kwenda msikitini, huwezi kusimama kwenye jamaa, unatetema peke yako, pale utaswali nyumbani na huna makosa.
Na msikilizaji kwenye laini leo. Asalamu alaykum. Unapiga simu kutoka wapi na nani mwenzangu?
Piga simu kutoka Kanasa Limia Mtoro.
Swali lako kwa Sheikh.
Swali langu bwana ni kama hivi. Huu ni mwezi wa Ramadhani, mtu umefunga, je, unaruhusiwa kupiga mswaki mchana?
Kupiga mswaki tangu asubuhi mpaka mchana inaruhusiwa. Tumia dawa ambayo kwamba itaingia katika koo, upige mswaki juu kwa juu. Ikiwa ile dawa itafika, mswaki wako piga baada ya daku, kabla alfajiri, upige mswaki wako uzuri, utumie madawa zako. Kisha mchana ukitaka kupiga, upige mswaki peke yake, au tia dawa nyembamba ya kuweza kusugua meno peke yake, usitie kwenye ulimi, isifike kwenye koo. Hii hakuna mwenye kupinga. Imamu Shafi kwa kauli yake moja ambayo kwamba Imamu Nawawi pia hakuikubali, baada ya zawali, baada ya kuswali ya dhuhuri usipige mswaki mpaka magharibi, kwa sababu yake ile harufu ya saumu Mwenyezi Mungu anayependa kuliko miski. Lakini Imamu Nawawi amesema la, ikiwa kona lako limetoa harufu mbaya unaweza kupiga mswaki hata baada ya zawali, kwa sababu harufu mbaya malaika pia hawapendi, na harufu ya saumu sio harufu mbaya. Harufu ya saumu iko sampuli mbali na harufu mbaya iko sampuli mbali. Hii ndio tofauti ya ulamai walivyozungumza.
Na msikilizaji kwenye laini leo. Asalamu alaykum. Swaibu, unapiga simu kutoka wapi na nani mwenzangu? Na swali lako kwa Sheikh.
Swali
Pesa ya kuokotwa lazima uhifadhi, kisha baada yake umjulie mwenye pesa kama ulivyosema wewe, ni ngapi, ni noti kubwa ndogo, maanake akupe alama ya ukamilifu. Pesa yako ilikuwa ni ngapi? Ni 20,000. Noti sampuli gani? Za 10,000 10,000 au za 5,000 5,000 au za 1,000 1,000? Akwambie 10,000 ni ngapi, 5,000 ngapi. Akiwa ametoa hesabu sawa sawa na chombo kilotiwa, ni lazima umpe, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema akija mwenye kitu na akakieleza sawa sawa umpe. Ikiwa amefanya shaka huyu, pengine amekuona tukiokota, azitaka kuzipiga yeye, pale hufai kumpa, utaziweka kwako wewe, ni amana. Amana kama ile utajaribu kuuliza kwa njia hiyo hiyo, kuna pesa tu umeokota, mtu akileta sifa yake kamili utampa, akikosea kidogo huwezi kumpa, mpaka uhakikishe huyu mtu ni mwaminifu, hana matatizo, hawezi kunyang'anya, na ukiziweka huna madhambi, bali utapata thawabu, sababu amtafuta mwenyewe hasa. Ama kwa umeokota kimekuwa chako moja kwa moja, hapo ndio matatizo. Ile umeokota kitu kidogo, mathala umekwenda barabarani umeona shilingi 1000, umeiokota shilingi 1000, mtu yote baada ya masaa mawili ataisahau, ila bakhili sana. Lakini kama ni laki, 200,000, mtu aweza kuikumbuka pengine hata miezi mitatu minne. Utatizama ile msimamo, na kule ukiwa mwaminifu utapata baraka zaidi.
Na msikilizaji kwenye laini leo. Asalamu alaikum. Karibu, unapiga simu kutoka wapi na nani mwenzangu?
Haya bwana, yule Hamisi Kabajuu unapatikana kwa mdomo.
Naam.
Sasa nauliza, endapo kama nimefunga asubuhi nachukua maji ili nipige mswaki, bahati mbaya yale maji nimeyameza kwenye kupiga mswaki, kwenye kusukutua. Je, shehe, nauliza swali nani, funga yangu inaswihi na usiwa kufunga au nifungue? Swali langu ni hilo tu, shehe wangu.
Ikiwa maji hukuyatia ndani, hukuendelea sana, kuna kitu kinaitwa mubalagha, kuendelea sana. Wewe umetia hapa kidogo tu, umechimoa au umekohoa yameingia, au pengine umecheka umeona kitu yameingia kidogo, unaweza kusamehewa. Ama ukiwa umetia ndani ili afike kwenye koo, afike kwenye gorombo lisafishe, yamemezeka, somo yako imebatilika. Na ikiwa ni Ramadhani hufai kula, utapata imsaki, kisha utalipa siku nyingine. Ikiwa si mwezi wa Ramadhani unaweza kuendelea kula kama kawaida, kama ni suna utakulipa utalipa, kama ni faradhi utalipa tena mwezi mwingine. Lakini usikusudie kuyakurubisha maji njia ya kuingia ndani, yaani maji yenyewe yamekushinda, yameingia ndani bila kukusudia. Natumai hiyo itakuwa ndio swala la mwisho, kwa sababu na maagizo mengine na ni lazima nifike na wenyewe wananingojea. Lakini nimefurahika sana kwa Redio Abudi, nimefurahika sana na waulizaji wao wote, wana hamumu ya kujua dini na wanabidii ya kujua dini. Leo si dharura, na kwa mimi na safari asubuhi na mapema, tungelikesha nao hapa mpaka asubuhi tukaelewana katika mambo ya dini. Lakini mzigo wangu huu nauondosha shingoni mwangu, na wabandika walimu walikuwepo hapa wamalize suala zilizobakia hata kama siku nyingine, na kushukuru mwendeshaji ndugu yetu Salim kwa uendeshaji wake mzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Lakini shekhe, kwa nini usifanye kuna siku nyingine kwamba hizi cha mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu ukaja ukatutembelea ili tukapata masuala yakawa marefu tofauti na hii siku ya Ramadhani? Maana anakuwa siku ya Ramadhani watu wengi wanakuwa wanakuhitaji, lakini ukija natumai kwamba miezi mingine shekhe wangu nitakuwa nakuhitaji mimi peke yangu
Nikikwambia mambo yangu mimi kutoka nyumbani 25 ya Shabani mpaka tarehe 10 ya mfungo mosi nakaa nyumbani siku mbili. Tarehe 12 naingia ndani ya kazi yangu, siwezi tena kuondoka mpaka ipite miezi 6, pangine niweze kutokea, na pangine kwa sababu fulani siwezi kutokea kwa sababu nahitajika pengi na kazi yangu ni nyingi. Lakini mimi nafurahika sana na wapongeza. Kitu nikiwezacho, nikija Morogoro naweza kuwatembelea basi, lakini siambii ni lini wala ni lini. Nikija mara mbili nitakuja mara mbili, ikiwa nimekuja mara moja nitakuja mara moja. Kama sikutokea sina mushkili, wako mashehe watamaliza.
inshallah. Naam, mpenzi msikilizaji, kama unavyojua alwakti kasifu idha jarata yukatiluha, Wakati kama upanga basi ukiuchezea utakukata. Na mpaka na hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha mawaidha ya dini ya Kiislamu, na leo tulikuwa tunaye Sheikh Muhammad Sharif Said kutoka kule Mombasa, Kenya, na mada ilikuwa baada ya Ramadhani Muislamu aishi vipi. Basi panapo majaliwa insha Allah tukutane kesho kwenye kipindi kama hiki. Wabillahi tawfik, alhamdulillahi rabbil alamin. Niliokuendesha kipindi hiki ni mimi Salum Yusuf.